Yameibuka mambo mapya katika record label ya WCB Wasafi siku ya leo baada tu ya msanii Lavalava kuweza kuandika barua ambayo barua hiyo akaikabidhi kwenye uongozi mzima wa Wasafi kuwa anahitaji kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini msanii Lavalava mara nyingi sana tumezoea kumuona katika matukio mbalimbali ya Wasafi Festival kwenye majukwaa mbalimbali, lakini Lavalava amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao wako kimya sana kwenye gemu ya mziki na mpaka watu wengi wamekuwa wakijiuliza Lavalava ana shida gani kwenye mziki? Mbona wasanii wengine ambao wako katika record label ya WCB wanafanya vizuri na miziki yao inafanya vizuri sana? Mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza maswali hayo kuwa Lavalava ana tatizo gani? Sasa Lavalava ameweza kuwashtua watu wengi baada tu ya kuhitaji kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Comments zimekuwa ni nyingi sana kwani inasemekana Lavalava atakapoondoka katika record label hiyo basi huenda akapotea kimziki moja kwa moja, kwani yupo katika record label kubwa ya WCB lakini hasikiki sana kama wasanii wengine ambao wapo katika record label hiyo, na mashabiki wengi sana wamekuwa wakimsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii kuwa huenda nyota yake haing'ai au namna gani vipi. Sasa baada tu ya kuhitaji kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi, watu wengi sana wamekuwa na maswali wengine wakimshauri asiondoke kwa sababu atakapoondoka katika record label ya WCB Wasafi basi ndo atakuwa ameshapotea moja kwa moja kimziki, yani mziki wake hautasikika tena, kwa sababu inaonekana wazi Diamond Platnumz anatumia nguvu nyingi sana kumpushi kwenye mziki wake, lakini bado anakuwa mgumu, yani miziki yake haipo kabisa. Sasa lakini msanii Harmonize ameonekana kutajwa moja kati ya msanii ambaye anamshawishi kwa kiasi kikubwa Lavalava kuvunja mkataba katika record label ya WCB ili mradi amsaini katika record label yake ya Konde Gang. Sasa hizo ni tetesi tu ambazo zinahisiwa kuwa huenda Lavalava kuna mtu ambaye yupo nyuma yake ambaye anamshauri, kwa sababu Lavalava atakapoondoka record label ya WCB basi hatutomsikia tena katika mziki na baadaye msanii Harmonize atakapomsaini katika record label ya Konde Gang basi pia huenda akapotea, kwa sababu record label ya Konde Gang bado haina ukubwa huo wa kuweza kumpushi msanii kama Lavalava, kwani tumeshashuhudia wasanii wengi sana ambao waliondoka katika record label zao, ikiwemo wasanii ambao waliondoka katika King Music wakahamia Konde Gang, basi hawakuona faida ya aina yoyote wakaamua kuondoka wale wakina Kili. Sasa kwa sasa hivi ni zamu la Lavalava, ameshawishika kwa kiasi kikubwa na msanii Harmonize kuondoka katika record label ya WCB Wasafi ili mradi aende akajiunge katika record label ya Konde Gang. Hizo bado ni tetesi na hazijaweza kuthibitishwa wazi, lakini Lavalava tayari barua yake ameweza kuiwasilisha kwenye uongozi mzima wa Wasafi. Kwa sasa hivi anasubiria majibu yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.